Wakipigana wazungu uchumi unashuka, lakini wakipigana Waafrika uchumi wa wazungu unapanda. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Hii ni sehemu ya pili. Kuna makala ya Ukuu wa Mwafrika niliwahi kukusogezea ya kwamba hakuna taifa litakalodumu milele isipokuwa Kemet pekee, ambapo mafarao 170 waliongoza kwa kipindi cha miaka 6,000. Kemet ilidumu muda mrefu kwa sababu walikuwa wamekamilisha hatua zote saba muhimu, ambapo Marekani imeshindwa kufanya hivyo, maana taifa la Marekani limekosa maadili isipokuwa Synagogue of Satan. Napoleon Bonaparte alikuwa ni kiongozi shupavu sana ambaye alitikisa Ulaya kwa kipindi kirefu mpaka wazungu kipindi chake wanakiita Napoleonic Era. Alikuwa ni jemedari wa vita. Alikuwa ni kiongozi mwenye kupenda ukwasi, nyang'au na jambazi mkongwe, maana chochote alichokifanya alifanya kwa faida ya familia yake. Bonaparte alikuwa mtata na mnyongaji mkubwa aliyefanya vamizi mbalimbali, akamuua mpaka papa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki, lakini kwa kuwa alikosa kufuata kanuni za utawala, yaani maadili, mwaka 1821 alifia kwenye chumba cha kifo akiwa peke yake baada ya kuwekewa sumu. Nilisemaga mwanzo na naendelea kusisitiza ya kwamba mafarao walikuwa na maadili, maana walikuwa wanafuata misingi 42 ya Maat, ndio ulikuwa mwongozo. Ndio maana kuna makala niliandika, nilisema maendeleo siyo mahorofa, pamoja na kufuata misingi ya Amun Ra. Sasa Marekani itaanguka kwa sababu wanahisi maendeleo ni kumiliki dola na kutawala dunia. Maana lengo la viongozi wa Marekani tangu akina Abraham Lincoln, Thomas Jefferson, James Monroe na John Adams na George Washington, lengo lao kubwa ni kuitawala dunia. Lakini Marekani wanataka kuitawala kwa kukandamiza mataifa mengine na kumwaga damu za watu wengine na kuchochea migogoro ya mataifa mengine, na hii ndiyo itakayopeleka kuanguka kwa dola, na kuanguka kwa dola ni kuanguka kwa Marekani. Mfumo wa dola umeyatesa mataifa mengi sana. Kitendo cha Marekani kutaka pesa yake ndiyo itumike ulimwenguni kote kumegharimu maisha ya watu wengi sana. Maana kwa kufanya hivyo, Marekani amekuwa akiamua na kupanga namna ya kuendesha ulimwengu. Baada ya Marekani pesa yake kutumika duniani kote, ndiyo alipoanza kutajirika na akawa baba wa dunia. Niliandika katika moja ya makala ya kwamba katika jicho la tatu, Marekani hawezi kufanya dunia ifanye anavyotaka yeye, maana nyakati zinabadilika na viongozi wanabadilika pia, na wabishi wanaongezeka duniani kila wakati, na kitendo cha CIA kufichua siri zao kila baada ya miaka 50 juu ya Marekani kumeifanya Marekani ionekane taifa la kishetani na la hovyo sana. Miaka 100 ya utawala wa dola ulimwenguni unafikia tamati. Ndiyo maana nilipoandika ya kwamba zama za Marekani zimekwisha, kuna watu hawakunielewa pia. Na nilipoandika juu ya Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, kuna watu hawakunielewa pia. Ikumbukwe tu ya kwamba mwaka 2018 Urusi na China na Iran walikaa kikao namna ya kuja na mfumo wao wa kibenki, na pia hawakuishia hapo tu, walikuja na mawazo ya kuja na pesa yao moja ambayo itatumika katika mambo yao ya kibiashara, na lengo ni kupambana na pesa manyang'ao ambayo ni dola. Na mfumo wa dola umekuwa ukilindwa mno na ulianzishwa na manyang'ao wa Kiyahudi karne ya 19, na mtu yeyote ambaye alionekana kutishia uwepo wa dola walipanga kumwondoa madarakani. Na ndiyo maana Marekani inaongoza kwa kufanya ushetani ulimwenguni, na katika mataifa 197 Marekani imevamia mataifa 85, na mpaka leo anaendelea kuvamia na kuchochea migogoro ili ipate nafasi. Kinachowaponza Marekani na washirika wake ni kujali maslahi yao wenyewe na kukandamiza jamii za watu wengine ili wajinufaishe. Ndiyo maana mwaka 1985 na mwaka 1996 mtaalam Louis Farrakhan Aliwaonya kwamba uwepo wa China na Japan ndiyo kuanguka kwa Marekani. Aliwaonya kwamba wakiendelea kufanya ushetani ulimwenguni, basi anguko lao lipo mlangoni kwao. Marekani wamepoteza maadili ya kimungu, wameachana na kanuni za Amen Ra, wameunda za kwao, na sasa uwepo wa Marekani umesababisha dunia isiwe sehemu salama sana. Katika historia ya taifa lolote ambalo liliacha misingi yake, basi anguko lake halikuwa mbali sana. Kiongozi ambaye ni mwepesi wa kutupia lawama watu wengine wakati makosa amefanya yeye, ni kiongozi sio wa kuigwa, bali ni kiongozi wa kutupwa. Na tabia ya Marekani ambayo hajataka kuacha mpaka leo ni kuvamia na kuua viongozi ambao walitishia usalama wa dola. Na Saudi Arabia ameutengeneza Marekani, lakini leo Joe Biden anapiga simu kwa mfalme wa Saudi Arabia na haipokelewi. Ni jambo la hovyo sana. Ndio maana nimekuwa nikisisitiza ya kwamba mtu pekee ambaye angeweza kuirudisha Marekani katika misingi yake hakuna mwingine zaidi ya Donald Trump, maana alikuja na MAGA, Make America Great Again. Lakini Demokrati wamejivika ujiko ya kwamba kuwa taifa lenye nguvu ulimwenguni ni kuwanyonya na kuwakandamiza mataifa mengine. Mataifa yote ambayo yalionekana kutishia uhai na uchumi wa Marekani walikula kichapo kitakatifu. Hembu twende sawa. Iraq chini ya Saddam Hussein walitishia uhai wa dola kwenye soko la mafuta, maana Saddam Hussein alikuwa anawauzia mafuta majirani zake kwa bei nafuu, na Marekani wakamvika Saddam Hussein cheo cha ugaidi, wakamnyonga hadharani. Japani kwenye vita vya pili vya dunia alikuwa hakamatiki, na kwa ubora alikuwa anashika nafasi ya 9 miaka ya 1945, lakini baada ya Marekani kuona Japan anatishia ustawi wa Marekani barani Asia, Marekani walizima ndoto za Wajapan kwa kushambulia Nagasaki na Hiroshima, na leo Japani wamegeuka kuwa vibaraka wao, maana Japan ameendelea kwa sababu ya dola, na Marekani wanailinda dola kwa gharama kubwa mno. Wako tayari kumnyonga mtu hadharani kisa dola. Muammar Gaddafi alipokuja na wazo la kuiunganisha Afrika pamoja na wazo la kuja na gold dinari, pesa ambayo ingetumika Afrika nzima, na hii ilikuwa na maana kwamba pesa Marekani barani Afrika isingetumika tena. Ilikuwa ni mwaka 2009. Miaka miwili baadaye Marekani alivamia Libya na washirika wake na kuangusha utawala wa Muammar Gaddafi, na sasa Libya imegeuka uwanja wa kuchinjia watu. Mchakato huu umeendelea katika mataifa mengi sana. Ndio maana mataifa kama Korea Kaskazini wameamua kuishi maisha yao hakika. Kitendo cha India kuingia mkataba na Urusi ni pigo kubwa kwa Marekani katika soko la dunia. Kitendo cha China kuanza kufanya biashara na kwa kutumia pesa ya China ni pigo kubwa kwa Marekani. Kitendo cha Urusi kutangaza kwamba pesa yake ndio itumike katika kufanya biashara ni pigo kubwa kwa Marekani. Kosa kubwa la Marekani ni kujiaminisha kwamba anaweza kumuongoza kila mtu, kitu ambacho ni changamoto. Joe Biden ameamua kutoa mapipa milioni 1 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza uhaba mafuta nchini Marekani. Maana Marekani wanatumia karibia mapipa 600,000 katika shughuli zao kila siku, na Canada wanafanya hivyo hivyo, na Ujerumani wametangaza mgao wa mafuta nchi nzima. Vladimir Putin aliwaambia atawarudisha kwenye ujima. Changamoto ni kwamba walikurupuka kumwondoa Urusi katika mfumo wa uchumi duniani. Huwa wanapaniki mapema sana, na hii imepelekea wao kuua uchumi wao wenyewe. Na ndiyo maana Zelensky aliwahi kusema ya kwamba vita vya Ukraine ni vita vya dunia nzima. Na katika jicho la tatu, vita ni dhidi ya Marekani na Urusi, na Marekani angekuwa na uwezo angemuondoa Vladimir Putin madarakani, lakini uwezo huo ni mdogo sana. Basi wanaamini kutumia mbinu ambazo zinawaumiza wao wenyewe. Basi wanaamini kutumia mbinu ambazo zinawaumiza wao wenyewe. Usipotumia akili utaumia au utaumiza watu. Itaendelea. Sehemu ya tatu imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.